Uko na bahati sana hujakuwa mkuki.
Anataka kuninyonga kwa nini mpaka amerudishwa kwa gari yake na masoja. Ameninyonga bana, niko karibu kukufa.
Hata ungededi.
Adasa. Hadasa. Nikufe juu ya deni. Haki ya Mungu nini yangu itaandikwa je Malisafi? Mali safi watu wataandika barua yangu nini kufa juu ya kukula madeni.
Chicha.
Mimi nimechoka.
Chicha, Jennifer. Jennifer. Jennifer, Nyakwar, mambo.
Poa sana Malisafi.
Mase, can you solve this issue of Jennifer? Because Jennifer, Chicha alikasirika. Chicha Jennifer.
Nyakwar, leta simu yangu. Si kula pesa Nyakwar.
Jennifer ngoja.
You know that?
Chicha alinipigia.
Nilikueleza Nyakwar na unajua si kula pesa.
Wait.
Wacha nikwambie venye kulienda.
Nyakwar.
Malisafi.
Nyakwar sikiza.
Wacha nikuexplainie.
Wacha tuanze na ya Chiri.
Chicha amenipigia. Wacha nikuexplainia on my side.
Wacha tuanze na ya Chiri. Chicha Malisafi. Malisafi huu Chicha anaweza nileta kwa platform kusema nimekula. Na hiyo gari yake mkebe tumetengeneza na yeye.
Wachana, wachana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bado nimekasirika.
Pigia nani?
GITHAIGA mambo.
Sijakasirika, niko unapigia nani simu?
Jennifer, nani? Chicha mambo.
Poa sana.
Jennifer amekupea pesa.
Amekataa hata nimeenda huko kwa Nyakwar Nyakwar wakaanza kusema eti oh, hapo ni kwa kazi nisiende kuleta vitu huko.
So ulienda kwa Nyakwar ukapata hapo.
Nikatoka nikampata Jennifer huko.
So Jennifer amekataa kukupea pesa 20,000.
Amesema apeani, eti hiyo pesa sikuifanyia kazi apeani.
Cha pesa zilikuwa ya haki yako
Imagine, amekataa kabisa.
au ulimtomba?
Hapana. Malisafi. Ingekuwa hivyo singeitisha.
Na mbona unanitumia pesa na 20,000 pesa mingi sijamini swali.
Imagine Malisafi. Hata si hiyo pekee, kuna ingine aliwahi pewa na watu wengine akakula.
So hii akoshwa ulitumiwa, hii pesa ilitumiwa na nani?
Pretty woman.
Umejua leo sijaiva hata pumua.
Imagine amekula hiyo pesa Malisafi. Nimeenda huko nimekushi. Wao wakaniambia wao huwezi pigana juu ya pesa na huyu ni mwanamke. Huwezi
Sungemtandika kesi kwe baadaye.
hapo kwa Nyakwar. Mimi nikachukua motorbike nikajiondoa.
Hebu acha nipigie hoja kwa Rambia, niko live hata.
Sawa.
He.
Can you imagine mtu Chicha akakula pesa ya Jeni, pesa ya Chicha, imagine.
Jennifer alitumiwa pesa akakula.
Sio ni kudhalilisha mtu.
Mkomeshe, mkomeshe, ni vibaya kufanya hivyo.
Ni vibaya na pesa ilitumiwa na kutuma na amekula yote.
Ni vibaya. Hata Koro kuna siku alinunuliwa suruali, nilinunuliwa suruali kwa Koro akakula.
Kolo pia hakukupea suruali.
Na hakunipea suruali, mtu wa Amerika alinibaia suruali, Koro akamblock.
By the way, hata mimi inawea yangu ilibaiwa kwa Kolo. By the way, acha niulize Collins.
Hakunipea suruali, nilikuwa nasikia hizo story.
Ngoja.
Ni vibaya sana. Mtu anakuambia apatia huyu kitu alafu unakula.
By the way, hii tabia ni vibaya. Hebu acha niulize Kolo.
Koro hakunipea suruali zangu.
Si kama atapokea. Hawa ako kwa hiyo kadudu yake, anaendesha hiyo kadudu yake. But hii tabia ni mbaya.
Ni tabia mbaya sana.
Mimi nisatumiwa mpaka 60,000 nitumie mtu na nikamtumia. Hii tabia ni mbaya Jennifer.
They have a very bad manner.
Hii tabia ni mbaya.
Jennifer, that is bad. That is wrong. You see yako.
Kolo pia hata mimi nilinunuliwa chupi kwake. Ajai hata umenikumbusha.
Wape anagi wanaitisha raha, wanasema ubaiwe, fano wako anaenda anakubaia alafu wanaiweka, wanakula.
Ngoja nipigie huyu Jennifer. That's wrong. 20,000 is a lot of money.
Pigia Jennifer na Nyakwar niwaambie warudishe pesa ya Chicha, si vizuri.
Yeah, that's a lot of money, guys. It's not hapa hatuchangi.
Ni mingi sana.
Anataka kucheka. Jennifer, usiporudia Chicha pesa hatuchangi. Nasikia mamake Jennifer.
Anachangisha.
Hello?
Jennifer.
Niambie, yes.
Pesa ya Chicha iko wapi?
Si pesa.
Mbona unatumia pesa na ukule Jennifer? Mje sio poa.
Iko wapi Nyakwar? Sikia huyu malaya.
Nyakwar.
Nimekuletewa story hapa kwa live, umepora Jennifer pesa.
Cha pesa ya cha mkundu wako bloody fucking.
Pesa ya Chicha iko wapi?
So nikufe juu kwa live. So nikufe.
Umelewa?
No. Mwambie aje, cheki bro.
Eh.
Mwambie alitumia screenshot yenye sisi alitumia pesa yake nayo then
Lakini mbona utumie pesa na ukule pesa ya wenyewe?
wewe wacha nikuulize, mbona unakondesha na vitu zenye ziko kwa mkundu wako? Si ukondesha na
Hapana, wewe regeshea mwenzako pesa yake, sio poa.
mbona unakondesha na vitu ziko kwa mkundu wako?
Cheki Jennifer.
Sasa anataka tuchage, tutachanga aje akiwa hivyo?
Biashara yako, leave motherfucking leave me alone bloody fool.
We Jennifer.
Tena je, na ako na mchango?
Amelewa. Na kuna mchango, we ngoja.
Yawa.
Na kuna mchango area behave. Collins.
Changeni.
Kolo.
Mali safi.
Mambo.
Poa.
Kuna masuruaru yangu maboksa ililipwa kwako. Ni ukweli?
Na Githaiga.
Na ya Githaiga.
Tangu nianze kuuza nguo hakuna mtu ambaye niambia mali safi.
We ile siku ulilipiwa ngodha kwako. Ulikula hizo pesa?
Mali safi, usinishautie kwa simu tafadhali na unisikize kwa makini.
Ehe.
Tangu nianze kuuza nguo hakuna mtu ambaye kununulia panti.
Eh.
Umesema ni nini?
Ngodha.
Bra ama ni nini?
Ngodha ya ndani ya kushika mboro.
Wewe uko na mbora ya kushika na ngodha?
Ndio nasema si nililipiwa ngodha.
Nakuuliza, wewe uko na ngodha ya kushika, uko na mbora ya kushika na ngodha?
We ngoja nikwambie Collins. Hata Githaiga alilipiwa.
Mwambie hata mimi panti yangu alitumiwa.
Si Githaiga pia alisema panti yake ulitumiwa.
Panti yake naambiwa panti yangu ilibaiwa kwa corona, corona hakuwahi
Ulikula pesa ya ngodha Collins.
Ah, itakojoe na huko. Sema mali safi.
We pesa ya ngodha iko wapi?
Koro, is it true ulikula pesa ya godha yangu? Koro, unachukua pesa ya godha. Hata heri ungechukua ya hawa mama wanachanga ya godha.
We mali safi.
Eh.
Koro, si ujibu, ako hapa,
Chicha
Eh.
mwenye alinunua ako hapa, anataka kusema asikie useme yes or no. Ulipokea pesa ya ngodha yangu?
Githaiga hebu kidogo. Tuko na Chicha hapa kwa live.
So Chicha amenipigia
Eh.
eti alianza kunicomplainia juzi eti Pretty Woman alituma 20,000 kwa Jennifer.
Eh. Aha. Aha.
Eti Jennifer ampe 20,000.
Aha. Aha.
Sasa jana amenitafuta akaniambia, Kolo, nataka kutake action.
Eh. Eh.
Jennifer amekula pesa yake na namuongelesha vibaya.
Yeah. Eh.
Sasa nikamwambia
Eh.
mimi na Jennifer hatuko in good terms, siwezi ongea na yeye na Pretty Woman anakuanga off and on.
Aha.
Sasa huwezi jua exact time unaweza mpata.
Ah, niko nao hapa kwa guest wamekuja wote.
Acha nikuambia Malisafi, huyu mwanaume amekuja amenishika ngumi, amenishika mashati kwa nani, kwa Nyakwar kwa klabu.
Sawa.
Alikuwa anataka kuninyonga hadi ni soja amekuja aka intervene.
Amekupiga.
Let me tell you Chicha, if you have evidence, I have your money. Send Malisafi the details, you send me 20,000 nikurudishie motherfucking. Wacha kuniambie nani, I'm not talking.
Ah, we Jennifer, Jennifer ngoja, Jennifer. Jennifer. Jennifer ngoja kidogo tu mami.
Amekuja amenishika ati anataka kuninyonga, hata kuniua. Hataki niende kwa Mashir kesho. Eh?
Jennifer ngoja. Jenny, did Pretty Woman send you money?
Wacha nikuambie. You can never understand this unless you call me and Pretty Woman and Chicha, sawa?
Uh-huh.
Sawa. Huyu Chicha ni mtu wa kwenda kuinbox akina Chiri ati akiwaambia ati mimi nimekula pesa yake ati ya pombe. Chiri alikutumia pesa ngapi? Chicha, work for your own shit. Hakuna mtu atakuja kuuliza pesa yako.
Wait, Jennifer, Chicha alinipigia mchana amesema,
Nakwambia Malisafi pia wewe.
ah, Jennifer, let us talk when we solve these issues, these TikTokers. Jenny,
Ai, hebu Nyakwar fungua live.
Jenny sikia, Jenny sikia, Jenny, Jennifer,
Anakusikia.
Ongea, unaita mtu mara mingi aje pia wewe.
Okay.
Ongea.
Chicha amenipigia simu akisema
Alafu hata kama mtu nikuitisha mtu do, nikuja kunyonga mtu kwa live, nikuja kunyonga mtu kunyonga uninyonga mimi.
aliniambia anakuja kukunyonga mpaka akaniambia in case ameshikwa na kuja kumtoa. Alinipigia.
Ati kuninyonga, anataka kuninyonga kwa live mpaka amerudishwa kwa gari yake na masoja.
Hadi uko na bahati sana hujakuwa mkufi.
Ameninyonga bana, niko karibu kukufa.
Hata ungededi.
Atasa. Hatasa. Nikufe juu ya deni. Haki ya Mungu nini yangu itaandikwa je mali safi. Mali safi watu wataandika barua yangu nini kufa juu ya kukula madeni.
Chicha.
Mimi nimechoka.
Chicha, Jennifer. Jennifer. Jennifer, Nyakwar, mambo.
Wewe sana Malisafi.
Mase, can you solve this issue of Jennifer? Because Jennifer, Chicha alikasirika. Chicha Jennifer.
Nyakwar, leta simu yangu. Si kula pesa Nyakwar. You know that?
Jennifer ngoja. Chicha alinipigia.
Nilikueleza Nyakwar na unajua si kula pesa.
Wait.
Wacha nikwambie venye kulienda.
Nyakwar.
Malisafi.
Nyakwar sikiza.
Wacha nikuexplainie.
Wacha tuanze na ya Chiri.
Chicha amenipigia. Wacha nikuexplainia on my side.
Wacha tuanze na ya Chiri. Chicha mali safi. Mali safi huu Chicha anaweza nileta kwa platform kusema nimekula. Na hiyo gari yake mkebe tumetengeneza na yeye.
Wachana, wachana.
Ngoja kidogo. Hiyo gari yake tumeiweka mafuta na Nyakwar Jeneko mpaka tumeuza mikundu zetu ndo tuvure magari. Gari yake mafuta kwenda kupeana unga kwa Children's Home.
Hatujauza mikundu. Usiongee hivyo watasema
Ngoja.
Ngoja kidogo. Alienda kwa nini? Alikuja Chiri akakuja kwa live. Chiri akakuja akaniambia wa reconcile na Chicha ati ambaye Black Label. Alikuja akanitumia 3000. Hiyo siku Chiri akaniambia hiyo 3000, hiyo 3000 kunywa wine. Huyu akaenda kwa inbox ya Chiri ati kwenda kumwambia mimi nimekula pesa yake. What the fuck?
So wait.
Aya, ngoja kidogo. Tulia. Aya.
GITHAIGA, utanisaidia kutatua hii kesi, si ndio?
Nasikia hiyo kesi yote.
Haya, sawa.
Aya, kidogo kidogo. Si unaona venye Pretty Woman anakuja ananiambia pia watu unga ya pesa ngapi na pesa. Mimi nilikuwa accountant wa Pretty Woman. Sawa. Before changamoto, before prika prika. Aya, unajua tulikuwa na Pretty Woman ile siku alicharazwa hapo kwa live yako na mali safi, na alikuwa Peter Kioi. Na Peter Kioi alafu tukakataa mimi na Nyakwar kwenda kumtetea akatublock. So alikuwa huyu anataka nipige mboka na yeye niambie Pretty Woman nimemlipia rent, Pretty Woman anitumie pesa.
Okay.
Pretty Woman amekuwa akiniambia pea hawa unga, pea sijui nani pesa 4000, pea chaazi 4000, pea huyu. Mimi sio mimi alinitumia pesa, nililipa madeni zangu, sawa? Ya Chicha ikaishia katikati. So nikajua aje, listen Malisafi na unisikize polepole. Bila ugomvi ama unielewe, me I don't eat anybody's money. Sikulangi pesa ya mtu. Na hata siwezi kula pesa ya mtu kwa TikTok. Mimi mtap tap the skin, nikiingia TikTok napata na $50 zangu asubuhi na withdraw naenda zangu. Kesho asubuhi mimi nikaekewa do. Nikaambiwa hiyo pesa gawanya kulingana na venye wewe unajua. Chicha alikuwa anadai 20,000. Mi kwanza nikalipa mikopo ya yenye 4000 sijui ya kina Chaazi, sijui pesa. So Chicha nikamwambia as program goes nitakutumia pesa yako. Siju yenye nimelipa ingine inakuja, yenye kikuja na mlipa yake, hiyo ingine inaendelea. Si unaona? Na refill ni kama gas.
Nakupata mpaka saa hii.
So Chicha alichukua hatua kuja kuninyonga kwa Nyakwar juu nimekula pesa yake.
Okay. Jennifer ngoja. Chicha amenipigia simu, kama ingekuwa mimi ungekuwa mkufi saa hii. Chicha call me kuniambia
Hata si hivyo, ati Chicha anakuja kwa platform, kitu ya kwanza kinipata kwa platform yoyote, ati pesa yangu kitaeleweka, either nikufe ama niende jela.
ngoja. Jennifer, si ngoja sasa sisi tuongee.
Akaambiwa na bro yangu atatumiwa pesa Sere, kama Sere yako hapa. Akamwambia atamtumia pesa leo. Leo nimeenda kupaka gari kwa Nyakwar, hivyo naenda kwa Nyakwar nashikwa shingo. Hadi nikashangaa, kwani nilikuwa nikufe leo?
Haya. Jennifer. Jennifer. Jennifer ngoja.
Na Jennifer ungempea tu ngiri 20 na wewe ni mama tu, mama wa heshima, si ungempea 20,000 ndio story ishe.
Mimi Chicha amenipigia. Yeah.
Unaweza mtumia Githaiga?
Wewe si ungemtumia.
Cheki. Wacha nikwambie.
Unajua Githaiga, as I am talking now, my mother is
No, Jennifer, we let us talk because Chicha is here pia.
Mi Malisafi, wacha nikuambie.
No, Jennifer, you will let us talk pia. Jennifer, pesa ya Chicha uko nayo ya 20,000. Chicha amenipigia simu saa 10 leo. Akaniambia mimi nikishikwa Malisafi utakuja kunisaidia
Mali safi, usikize, si unipee time na mimi nijiongee ndio alafu uongee.
kutoka. Ngoja Chicha. Mimi nikaambia Chicha, Chicha, mimi nitaongea na Jennifer kama atakuregeshea pesa akuregeshe.
Sawa, sawa sawa, mimi nimeenda.
Jennifer is not good when someone send you someone money na umekula.
Guys, nani Githaiga, I am going through a lot, Githaiga, let me tell you, Githaiga.
Jennifer, lakini if you have his money, simpatie tu.
Can you allow me to talk?
Wacha
Aya
Githaiga, si
nikwambie,
Jennifer, aya
mmemsikiza huyo?
hiyo harassment.
Chicha ongea.
Hebu acha
Githaiga, si mmemsikiza?
Wacha nikwambie Githaiga, hata mtu ikupata
ongee, maybe wacha ongee tusikie.
Mnipee time na mimi sasa.
kwako, hata mtu ikupata kwako.
Mnipee time.
Aya Chicha ongea.
Ona Malisa.
Jennifer, hebu sikiza Chicha, hebu sikiza Chicha.
Ngoja nani lawyer wangu unasikiza Chicha, acha ni explain ndio Chicha waambie kenye inaendelea.
Hebu tumsikize Chicha. Aha. Aha.
Githaiga mambo lawyer wa mai.
Poa, maana kata na pesa ya huyu hasra.
Kenye inaendelea hapa, Jennifer aliambia Chicha jana walimeet kwangu by the way.
Ehe.
Aha.
Akaambia Chicha fanya hivi. Wacha kuna mtu ananitumia doo kesho ama leo nitakupatia.
Yani huu chicha nimemulisha, huu chicha nimemulisha.
Unasikia? Nyamaza tu. Ah, kama unadanganya Chicha atasema nyamaza niongee na Malisafi.
Jenny nyamaza. Aha.
Chicha akaambia nyamaza, walielewana.
Umemlisha.
Jennifer akasema Chicha usijali, nilikuwa na stress mingi but leo nakupatia pesa zako. Unasikia? So Chicha akanipigia akaniambia, Chicha akaniambia Jennifer acha niende kwa Nyakwar nikunywe kuota ulipe.
Aha.
Chicha akakunywa, Jennifer akamlipia 1000 huko kwangu. Jana walikuwa friends. So kenye imefanya hasira ya Chicha imepanda ni venye ameuliza Jennifer, sasa leo ni leo na sijapata ni aje?
Jana, eh.
So unajua tu Jennifer pia kuna depression, madhake ni msika, akamjibu unanisumbua. Sasa Chicha kusikia hivyo, Chicha akapanda gari.
Aha.
Chicha akakaa chini kwa baa. Jennifer akamwambia mambo Chicha. Chicha hakujibu. Chicha mambo, Chicha hakujibu. Mara ya tatu niko na stress. Mara nne kwa singo ya Jennifer, mara ya tano Jennifer chini. Mara
Maria sina, Maria sita, Jennifer ana shingo. Kwani hamtaki niende kwenye mashine? I can't, I cannot. I am going through a lot.
Hey, jamii, mnipee nafasi niongee.
Mimi ni shingo, nguo, kitenge
Mali safi.
Ah, aya, wacha tu Chicha
nilipimishiwa kwa TikTok.
Ah,
I am
ongee.
Chicha pia, Chicha tusikie boy child.
sina shingo. I cannot.
wewe ndio una promise Chicha unampea pesa leo.
I promise, but
Tuaje niongee.
Ukipromise mtu pesa
you
Haya, wacha ongee.
unampea.
Yes, I did.
Can I talk kindly?
I have not requested.
Unajua mali safi
Aya, Chicha ongea.
Sijakuta,
mimi.
Guys, mute.
but why kwani you waste hii asubuhi?
Everyone to mute.
Wacha Chicha aseme.
Guys, everyone to mute. Chicha ongee. Chicha ongea.
Haya, mali safi ilikuwa hivi.
Eh.
Ilikuwa ni wiki 3, wiki kama 4 zimeisha.
Eh.
Kwa hivyo si pesa ya leo. Nilikuwa kwa platform ya Jennifer.
Eh.
Pretty Woman akakuja hapo. Kulikuwa na Pretty Woman kwa guest. Akaniambia ni aje? Chicha, nataka kukusupport, si kuitisha.
Chicha tafute mwanaume mama kama King Master.
Nataka kukusupport. So aje, hey, jamani, mali safi sasa nitaongea.
Jennifer ongea. Jennifer nyamaza please.
Ah.
Jenny, Jenny.
So wameongea hapa nimenyamaza.
Chicha, Jenny please ongea.
Na sasa Pretty Woman ni mwanamke anaweza mpatia pesa. Si alikuwa na Pretty Woman.
Aya, endelea Chicha.
Haya, sikiza. So nikiwa hapo Pretty Woman akaniuliza, "Chicha, umelipa school fees?" Nikamwambia, ah, school fees nao nishalipa, sitaki kudanganya. School fees iko sorted. Kaambia nataka kulipia nyumba ni pesa ngapi? 20,000. Haya, akasema hakuna mtu asapotiwanga hapa Githaiga, wewe umekaanga hapo mahali safi tumeshisha kwa hii platform. Wewe unapatanga mtu anakuja na kwambia atakulipia hii.
Yeah. Yeah, hiyo ni kweli. Hiyo ni haki yako.
So wakati alisema hapa akaniambia atatumia Jennifer, Jennifer atafanya nini? Atanitumia.
Ah.
So nikakuja nikauliza Jennifer the following thing.
Hey.
Ah.
Ile pesa ulitumiwa? Akaniambia hapana. Akaniambia lakini Pretty Woman ameniambia nikutumie pesa. Sikiza vile aliniambia, nikutumie pesa lakini hiyo pesa ni mimi nitoe yangu nikupee, alafu atanirudishia baadaye. Na juu Pretty Woman tunaheshimiana na yeye Chicha, wewe ambia tu Pretty Woman umepata pesa hata kama sijapata, ndio asione ni kama ile trust isiishe.
Ah. Oh, alikwambia hivyo. And now I'm getting
Sasa akaniambia wewe mwambie umepata, akinitumia
Atakupe.
nitakupea mali safi.
Eh.
Hapo nao nikaona ni sawa tu, sababu huyu Jennifer ni rafiki yangu, wacha tu niitikie nisimkosanishe na yule.
Yeah.
So mimi naye nikaenda na ujinga yangu nikaambia Pretty Woman asante, na hakuna kitu imefanya nini, imefika.
Yeah. Umepata.
Patiwa.
Sasa Malisafi ile kitu ilikuja kufanya nikajua hii pesa Jennifer ashakaa nayo wiki 3 zimeisha nayo already.
Ehe.
Kwa hivyo si pesa ametumiwa juzi. So juzi hapa kwa wakati kuna Pretty Woman amekasirika, sijui alipata alichambwa kwa platform ya Jennifer. So Pretty Woman akablock Jennifer vile vile kuko.
Ehe.
So kutoka hapo ndio nikauliza Jennifer, na sasa umeblock amekublock na ile kitu alikuwa amepromise hajapeana. Alafu mimi mali safi mtu akinipromise, sababu si kazi nimefanyia, si pesa nimefanyia kazi, Githaiga sitakangi kufuata mtu
Yeah. Ya ufai kuuliza.
Kuuliza.
eti ile pesa namna gani? Ile namna gani ile pesa?
Yeah.
So nikamuuliza itaendaje kama asha kublock? Nikamwambia basi wacha nimpigie Pretty Woman basi nimwambie umenidai ile pesa ambayo ulinitumia akurudishie
Mmalizane kabla mublokiane.
Yeah.
ndio uoze kidogo tu Githaiga. Wacha basi nimwambie unanidai ile pesa ndiye akurudishia. Akaniambia hapana Chicha, wewe usiongee na Pretty Woman, sitaki unikosanishe. Wacha tu mimi nitaongea na mtu mwingine, nitaongea na Godapapa muongeleshe, akinitumia nikupee.
Yeah. Oh, ataongea na God above, ehe. Ehe.
Umesikia? Ehe, kumbe hata ni uongo.
Ehe.
Sasa tukiongea na Pretty Woman juzi ndio nikamuuliza, hata ilikuwa juzi part 1. Nikamuuliza niaje, na ile pesa sasa nimeona sasa huyu ashablokiana. Kwa hivyo ile at least ni jitishie hiyo do.
Ujiongelele, ujiongelele.
Niaje? Nijiongelelee sasa. Yakaniambia ala, pesa nilituma kitambo sana tarehe 7 huu mwezi.
Ah.
Tarehe 7.
Na huku waipewa
Nikauliza, ai, ulituma tarehe 7? Sikuwahi pewa mpaka sasa hivi. Nikauliza Jennifer.
Yeah.
Ndio nikauliza Jennifer. Jennifer ni aje? Nikampigia Jennifer ni aje? Kwani Pretty Woman hajaituma ile pesa? Eti bado hajaituma, wacha tu sijui nikuonyeshe nini hajaituma. Nikamwambia sasa, si ameniambia ametuma. Kutoka hapo ndiye akaanza kuniambia tafuta kazi ufanye, usiitishange pesa yenye hujafanyia kazi. Nikamuuliza jameni, sisi wote mimi na wewe ni yes, mimi na wewe wote ni bega.
Dai. Na hiyo ilikuwa haki yako. Ilikuwa bahati yako, eh?
Sasa kuniambia sijafanyia na wewe hujafanyia. Kutoka hapo ndio nikuambie hii story ya Chiri venye imeingilia katikati pia. Ndio nikamuuliza by then nikakumbuka kuna time Chiri aliniambianga tulikosana naye tukasolve kesi huko, kaniambianga enda ukunywe pale Jack Daniel kwa Jennifer nitalipa. Sometimes Githaiga si lazima nikunywe hiyo pombe. Mtu akikutumia pesa ukunywe pombe, mimi niko na familia.
Yeah. Na vile uko na shida zako pia.
Hiyo pesa baadaye ya kukunywa pombe naweza kula ufanye hata shopping nayo.
nafanya kazi ya
So mimi nikaambianga Jennifer hiyo pombe niliambiwa nitumiwe, fanye hivi.
Yeah.
Wewe mwambie tu nichukua pombe, hiyo pesa akikupea unitumie nifanyie nini, hata wewe unaweza toka kitu kako kidogo ingine unifanyie nifanye nini? Niwe shopping juu lazima at the end of the day pombe sio kila kitu. Umeona? Aya, tukamaliza. Sasa ile kitu imenipanda hasira. Huyu Jennifer niko na screenshot hapo anaweza kutumia. Amekuwa akiniongelesha vibaya sana. Hii pesa hujafanyia kazi, tafuta kazi ufanye.
Kwa message. Dai.
Kwa messages niko nazo hapa kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp. Hata hii jana nikaenda huko nikitoka shoot Kilimani. Nikapitia pale. Nikampata kwa Nyakware. Nikasema tena hata sometimes hii vita iwezi saidia, huyu ni mtu tumekuwa na hei. Nikaingia pale kwanza nikacheka nikamuuliza, hata kama ni kuosha watu tena ukaamua mpaka unioshe mimi.
Ah.
Tukacheka hapo kidogo, nikasema haya pasi sasa nunua kwota hiyo, hatuna maneno mingi.
Ah.
Akaniambia atanitumia hiyo pesa jana ama leo.
Ah.
Hata nikakunywa hiyo kwota bila amesema, kusema tu ukweli. Ya, nikakunywa hapo 720, nikaenda pale. Huyu Nyakwale alikuwa pale. Nikakunywa hiyo kwota. Nikaenda nikajua tu sometimes hizi vitu zingine si lazima watu tuvuruga.
Mvurugane.
Sasa kufika leo mali safi tena namuita ni aje? Ile do ni aje? Tuaja kunisumbua.
Eh.
Sasa mali safi Githaiga siko ubaya.
Oh, amekwambia acha kukusumbua
Mtu anakuambia wacha kunisumbua.
Ungemunyonga hiyo nafaa kunyonga mali safi.
Eh.
Ndio hiyo message hata niko na hiyo nini naweza kufungulia wacha kunisumbua.
Si tunaelewana, mpige nitakuja kukutoa police station.
Hiyo ungenyonga tu.
Hapana. Alianza na kupanda kwa live za wenyewe atakinithreaten akiniambia sijui ati mali tutapatana ati yeye
Lakini
Hakuna siku
akufe ama niingize police station.
Jennifer, tukuongea ukweli, sisi wote ni TikTokers Jennifer.
pesa ya tarehe 7 mali safi mpaka leo.
Jennifer, umejua
Kabisa unajua hata yeye ni artist.
Surely.
Kama amepatiwa
Ah, wewe Chicha,
Githaiga, hata mimi natumiwa pesa za watu.
pesa analipa, iko wapi shida?
wewe hiyo ni pesa ya mchango. Wewe Githai ulibaiwa boxer packet tatu kwa kolo.
Na sikupatiwa na juu
Tulikwambia.
Mbona na Jennifer hatuongei kwa mambo ya boxer?
kwa sababu ya tabia hizo za kupewa pesa na hata upatii mwenyewe, si vizuri Jennifer.
Na nilimwambia aje, nilimwambia Chicha, nilikwambia aje?
Mbona Jennifer, mbona unafanya hivyo? No,
Program iko na
Jennifer ni 3 weeks.
just give him your money, his money.
3 weeks.
Ah,
No, Jennifer, mpe pesa yake.
Vizuri. Hapana, wacha ni eject Jennifer. Jennifer, wacha nikwambie Jennifer, uko hapo una expect TikTokers wa come through kwa mchango yako, na we mwenyewe pesa mwingine anachangiwa alipe school fees ama imsaidie kwa mambo yake, mtu mzima unaona ni vizima, we ni vizuri uikule na umudanganye.
Wacha nikwambie Githaiga.
Alafu unataka hawa TikTokers wakuje wakuchangie, na we mwenyewe Jennifer unafanyia mwingine unjust, na huyu si ati ni mgeni, huyu ni TikToker mwenzako.
Nilimwambia sitamlipa pesa yake, nilimwambia sitampea.
Hiyo si vizuri.
Unajua kuna vitu mingi niliambiwa nimpe Pretty Woman.
Hautampea pesa yake kwa nini na amepatiwa?
Ngoja nikwambie, nimekwambia kitu ya
Jennifer, ilikuwa haki yake.
Na si
kwanza
Hiyo ilikuwa bahati yake
ni haki yake.
nilikuanga napewa
Jennifer. Just give him.
Si ni haki yake amepatiwa yawa.
pesa na Pretty Woman.
Kwa nini useme utampatia?
Kama uko na pesa mtumie.
Na muna judge, muna judge, muna judge.
Simpatie tu pesa yake haki. Na alipewa.
Nimekwambia kuna pesa Pretty Woman alikuwa anatumianga pesa, ananiambia pea 1 2 3 4 5.
Hata Pretty Woman amemwambia, amempembeleza alipe.
Unaona? Pesa zangu kwa mfuko, pesa zangu za mfuko.
Amempembeleza alipe hataki.
Pesa zangu
Lakini it's not nice
So wacha tufanye hivi,
za mfuko.
Jennifer, sio poa.
mali safi.
Eh?
Mali safi.
Sasa Jennifer unataka uibie TikToker alafu unataka TikTokers wakuchangie.
Mali safi.
Hakuna TikTok.
Jennifer,
Hey, hapana Jennifer, hapana.
Jennifer, lipa
Mali safi.
Tuambiane ukweli venye inafaa.
Chicha.
Kama unataka TikTokers wakusaidia, hata wewe wacha kuwabeba ujinga. Hata huyu hata Chicha ni mtu anakuja kukusupport hawa. Wacha kumbeba hivyo.
Yeah. Umejua huu
You cannot
Hata
Chicha hata kama
expect hawa watu wakae chini
hiyo wiki ndio alikuwa amenipigia mali safi
mtamgithaiga.
wakuchangia wakati uko na
akaniambia kuna mgonjwa, nikamwambia
Jennifer, lipa pesa yenyewe.
shida na wewe unamtekea advantage. Ukiwa na shida unataka to come through. Please
Sawa.
Yeah, anateka advantage kwa Chicha ni mpole.
saidia mwingine wakati ako chini na ni pesa yake.
That is wrong.
Na kabisa kabisa umekuwa ukidanganya Chicha na ukaambia Chicha adanganye Pretty
Say to him, tumia pesa yake Jennifer.
Wacha nikwambie mali safi.
Woman ili asave your face.
Wacha nikwambie mali safi. Chicha amekuwa kiniandama kwa malive akisema sijui ati sijui tutapatana kwa mashine ataniua.
No.
Nani cerebro yangu akamwambia atamtumia pesa yangu.
nakuja.
Before hata jioni ifike ndo huyu alikuwa hapa.
Wacha uongo, wacha uongo, wacha uongo Jennifer. Hiyo siku nilisema hivi, Githaiga, nilisema hivi kwa sababu ya hasira,
Ah, Jennifer, Jennifer, for my understanding, you are looking for the
Chicha mwenyewe pesa ngapi nimekutumia wewe nikupee wewe?
nilisema kwa sababu ya hasira Githaiga,
but okay, Jennifer, utalipa.
Hapana, wacha na pesa ngapi umemtumia ama umemlisha, wacha kumblackmail. Pesa yenye alitumiwa na Pretty Woman, it's only fair umpatie.
Ah, ni sawa, sawa.
alinilisha wapi?
It's only fair umpe.
Haya.
Tusifai kuwa hivyo sana. Unafaa tu kumpatia pesa yake, ni haki yake hawa. Hiyo tu kabisa tumesikiza, hiyo ni haki yake.
Ya, wacha nikuambie Githaiga, umoja watu kama Chicha wakileta kitu, hiyo kitu amechoka nayo.
Sasa Githaiga,
And then yeah, iko na pesa ya bure alafu unaongea vibaya.
Amenini eh. Si vizuri.
It's not nice.
Sijamuongelesha vibaya hata kidogo.
umesikia ameniambia gari yangu ni mkebe juu ya kumuitisha pesa yangu. It's okay, yangu ni mkebe. Sasa mbona ukule mpaka ya mkebe?
Jennifer, remember before ununue
Alafu another thing,
Ngoja
gari, ulikuwa unapanda gari
Githaiga,
nikwambie
yake.
niliongea hivyo
mali safi. Mali safi, ngoja nikwambie. Mwenyewe niliambia di Pretty Woman, pesa umekuwa ukinitumia, I have paid the debt of the people you have been telling me to give money. Hata yeye mwenyewe nitakuonyesha screenshot, nitakutumia WhatsApp.
But the 20,000 ulitumia ya Chicha, why don't mbona hukumtumia Jennifer?
Nililipa madeni zenye alikuwa niambianga nipee watu unga na niwapee rent zao za nyumba.
Na hiyo siku haukusema, uliambia Chicha aende akadanganye Pretty Woman. Kwa nini hukuambia Chicha hiyo time nimetumiwa pesa na sikupatii?
No, aliniambia mwenyewe, yeye ndo mwenyewe aliniambia ambie Pretty Woman amepata pesa, ndio alitumie pesa.
Jennifer, Jennifer, if you want people to be good to you, be good to others.
uongo, uongo.
Kuongea tu kweli, be good to others.
Hakuna
Nimesikia hadi ukiingia hapo umesema Chicha should show you the message yenye ulimtumia pesa for sure, for sure alitumiwa na Pretty Woman na ulijua tu utakuja kushout aende chini. Hapana, haki isimame, haki isimame Jennifer, na si kwa ubaya haki.
Haya sawa, mimi sibishani na mtu.
Yeah, Githaiga is not nice.
Eh, si nice. Hiyo ndio naambia Kolo.
Yeah.
Kolo alitumia 1500 ati anipatie maboksa. Alikula.
Na wacha nikwambie Jennifer, nani Githaiga, pesa kama hizi saidiangi watu.
Ni tabia mbaya sana na ujue ni biashara yako alikuwa ana support.
Haisaidii.
Mtu sasa unajua mali safi uko na TikTok, wewe ni TikToker.
Unajua mtu kama Chicha anateki mambo yake serious because
Unaleta biashara, unataka tusupport biashara yako. Mtu amekuja amenunua suruali zako anakuambia nunulia kijana yangu anaitwa Githaiga, alafu ukule hiyo pesa. Surely is it fair? Unataka hiyo ni biashara unataka support aje?
Jennifer hii nayo unalipa guys. Mchango ya Jennifer ni lini? So nataka changiwe na nalipa pesa.
Eh, Jennifer alipe tu, alipe huyo, hiyo pesa hiyo ni mingi sana.
This is wrong guys. Jennifer, kuja hapo tuambie unalipa Chicha lini?
so
Haki hiyo ni mingi kuongea kweli.
mali safi, mali safi.
Eh?
Huyo ameniongeresha vibaya kwa inbox. Hiyo hasira ndio hiyo, nikakaa nikafikiria, nikasema kupigana mwanamke tena, kupiga mwanamke itanileta shida. Nikachukua tena motorbike nikarudi home.
Ungenyonga wakuja waambie Kapunye.
But Jennifer, by the Chicha call me akikasirika akisema ukishikwa niangalie vile nitamtoa.
Ni vibaya, ni vibaya.
Umeona?
Alafu bado mtu mwenyewe anasema tumchangie. Free TikTokers kujeni munichangie. TikTok family kujeni munichangie. Surely.
Alipe deni hata Nyakwara kuna mimi nasanga Nyakwara nampea huu mtu wa advice gani? Nyakwara.
Anafaa alipe deni kwanza
Uko hapa hata
Saa hii
akijua kuna mchango.
kupea Chicha
mchanga
Ataharibu mchango
kupea Jenny advice
Nyakwari
yake.
huwezi.
anamtetea. Nyakwari anamtetea saa hii.
Ataharibu mchango yake na ajui.
Nyakwara anamtetea because wanapiga wanashana wanatoka na mtu mmoja.
Hata nimeshtuka Nyakwari anamtetea but ni sawa. Saa hii Nyakwari anamtetea.
Ataharibu mchango yake sana. Na sijui anafanya hesabu gani. Patiana pesa 20,000 ya wenyewe, ulitumia pesa ya wenyewe, tupatiana pesa ya wenyewe. Wewe endelea mchango yako, kata hiyo mchango pesa yako ya kukunywa. Done. Lakini for now patie huyu pesa yake. Wewe unakuja hapo uko mlevi, mwingine ako hapa anakuja na hasira. Si vizuri. Si vizuri hata kidogo.
Yeah, guys, sio poa. Okay, Umoja Githaiga, sisi wote tunaombaomba hapa TikTok. And there's some people wako na goodwill ya kufanya kutusupport.
Hey,
Na pia umejua the reason why those people that sometimes wanatumia mtu pesa and hiyo mtu sasa kwa system yake ya simu.
mtupea.
So baada ya ku save another one ni ngumu. So anaona kutumia mtu mwingine akutumie rahisi. Jenny, kama still uko hapa. I don't think kama Chiri na hao wote wote. Chiri ndiye anafanyaga mdosi yake.
Nyakwara kwa hapa amekuja.
Amlipie tu. Fanyaga mdosi yake.
Nyakwara kwa hapa amekuja.
So Nyakwar.
Wacha kunitukana Chicha. I think mimi kwanza ndio niliongea na Chicha nikamwambia Jennifer alisema na kutumia pesa leo. Chicha, wacha kuniambia nimekuruka. I'm always start with you all the time.
Nyakwari no. Wewe umejua venye Jennifer ameniongelesha.
Mbona unaambia kina Malisafi Nyakwara ndiye amekuruka na mimi ndio nilikwambia utapewa pesa?
Alafu saa hii umeingia ukasema Nyakwari fanya hivi. Mimi nimesema hivi mali safi. It's okay. Wacha niwaachie hiyo pesa watagawa tu na Nyakwari, mimi niko sawa.
Chicha, hiyo pesa ilitumwa kwa sababu yako.
Mungu atanirudishia ingine.
Nyakwara, unaniongelesha hivyo kwa nini Chicha, na nimekuwa nisimama na wewe aje wewe Chicha?
Okay. Juu unamtetea mpaka sasa umeongeza ukasema nimempiga mpaka akaanguka chini.
Ninamtetea na mimi ndio nimekuambia Jennifer alisema nakutumia pesa leo. Si mimi ndio nilikwambia?
Mpaka umedanganya hapa eti nilimpiga mpaka akaanguka chini.
But Nyakwar.
That's not good.
Sisi Nyakwar, sisi wote huwa tunaombaomba.
Malisafi najua tunaomba na nimeongea na Jennifer kasema atapatumia Chicha pesa. Haufai kunitukana, asi uwe kode.
So atamlipa.
Amesema atamtumia.
Hata kina Chiri amlipe, acha support alipe Chicha deni.
No, Jennifer ameshasema atapatia Chicha pesa. Hata aliambia Chicha jana, hadi Chicha akamwambia basi ninunulie nini?
Yeye ndo ameleta tu maneno kwa TikTok.
Hadi Chicha akasema ni promote, wacha niende ni promote Nyakwar ya tao.
Ninaweza baia Chicha pombe kwa Nyakwari kama niko na shida na yeye.
Jana akamwambia wacha niende ni promote Nyakwar. Chicha akakunywa kweli, Jennifer akalipa dhao kwangu.
Chicha ako na shida na mimi.
So leo Jennifer alikuwa amlipe pesa zake leo, ukweli ya Mungu.
So
So kenye nililetea huyu Chicha hasira ni venye Jennifer alimwambia unanisumbua, I think nilifanya Chicha kajamu.
So Nyakwar, mimi Chicha amenipigia akiwa na hasira by the way.
surely mtu akae na pesa ya mtu wiki 3 alafu unamuitisha na kwa unamsumbua.
Amekupiga na hasira juu Jennifer ndiye amemjibu na hasira. That's why Chicha alikaje.
But Nyakwar, sisi wote ni omba omba and some people wako willing kufanya support.
Unajua nishaongea na yeye akasema atamlipa, atampea.
Na anamlipa lini? Pesa alizatumiwa na Pretty Human.
Ni venye mama yake ni venye alikuwa mgonjwa, aliniambia analipa kesho eh.
Na deal na mavitu za mama yangu hospitali.
Alafu alipe.
Mama yangu hawezi akakufa kama analipa madeni za watu. Yaani ni mamangu akufe kwa kaburi kama niko na madeni.
Si eti Jennifer, si eti
Chicha
Mali
mali safi.
atakupatia.
safi, you don't know the pain of being my mother on the nini.
Mimi wewe, Githaiga na Jennifer na Nyakwari tunajua Jennifer si eti hiyo pesa hana.
Hapana, it's okay. Mam ni mgonjwa but usiingishe mam Jennifer. Jennifer usiingishe mam kwa sababu it's a situation, yes, we sympathize with you, it's fine. But usiingishe mam in that. It is your mistake, you took somebody's money. Hata saizi unakunywa mama yako akiwa mgonjwa, ulibaia huyu pombe mama yako
Hata sasa amesema tukunywe.
Why
akiwa mgonjwa. So usiingishe mam na ugonjwa ya mam.
Chicha, wacha Chicha mali safi. Wacha nitaona venye nafanya but pesa yake atapata leo.
Oh, sawa. Si tumemaliza hiyo story.
Nini venye atafanya, sawa.
Sawa.
Chicha, utatumia do leo.
Yes. Yes, mali safi.
By the way, mimi I feel pain that the way. Mtu mjua, wacha nikwambie Githaiga.
Atakwambia tutamtumia pesa yake leo.
Ni vile tu mimi nimekasirika nikasema kwa nini mtu aniongeleshe vibaya na
Githaiga.
Alafu sasa ukuje
ni kitu yangu alitunuanga
Hata mimi
It's okay, it's
kitambo.
nilijua amekasirika
okay, it's okay.
Ni marafiki.
Chicha.
Msipigane, nyinyi ni watu wa moja. Mtu asipigane, si ni
uninyonge kwa
Githaiga, nilijua amekasirika na mimi nilikuwa nampoesha kutoka.
Haya, mali safi, maliziana nao, wamalizie kesi.
Aya, so tumemaliza hii story. Chicha, si utatumiwa pesa leo?
Ni sawa mali safi.
Wamesema watakutumia, lakini Chicha pole. By the way, mimi hata vile I feel so bad. When umoja, wacha nikwambie shida ya watu majuu ni moja. Wakisha save namba ya mtu ni ngumu sana kusave namba ya mwingine. That's the reason utaona it's rahisi atumie mtu ame save namba yake itakuwa better than nini.
Yeah.
But guys, ukitumiwa pesa yenyewe please mpe tu. Mimi kuna wakati nilitumia mpaka 6000 ilikuwa ya nani? Nikamtumia.
Juzi nikitumia pesa ya Kawira. Kawira si I send you my hiyo hata nilikutumia na pesa ya send money. Kawira si nilitumia pesa yako. Kawira yako hapa. Nikakutumia direct. So guys, it's not good. Mimi ningekuwa kana nini kama wangekuwa na pesa, akina Chiro wanajifanya wadosi na Jennifer anakula kula pesa za watu kwa nini? Si Chiri jana alibrag pala leni mdosi. Anyway, Chicha, si atamsema atakupea.
Sawa, mali safi baadaye.
Aya,
Haya.
Githaiga. Thank you.
sasa sisi wala tunataka kucheza mboka.
Sawa sawa, bye. Wewe tuingie tutafute unga hata sisi.
Yeah.
Haya.
Tunatafutiana ma 20,000 na sisi hatuna unga.
Chicha. Yeah, so
Chicha usijana, ukipewa chicho tuambie pia.
yeah, utuambie leo leo ukipewa utuambie awa kesho.
Nitawaambia.
Ama kesho hiyo mchango tuweke chai time ya mchango. Yeah.
Nikipewa saa hii napeana. But ni sawa guys.
Yeah, akikutumia sawa.
Thank you.
Sisi ni wenyeji wa hii TikTok, tumejua vile tunafanyaga.
Ah.
That is wrong.
Yeah, mali safi. And again, let me apologize, like hasira imenishika nikamshika bila akiniongelesha vibaya.
Umejua Jennifer, umejua Githaiga? Eh.
Yeah, it's not right, na hiyo ndio kitu imefanya tu nikasema.
Yeah. Do you know the same Githaiga?
Enyewe sija hiyo
Githaiga.
Yeah.
Do you know the same Jennifer? Wakati nilikuwa nataka sister yangu alikuwa hospitali. Nikakuja kwa Jennifer nikamwambia utasaidia kuchanga. Jennifer aliniambia niende niuze gari yangu. Niko na hiyo record mpaka leo.
Ah.
So guys, let us mind our language pia. Jennifer told me mpaka hiyo kitu iliniuma.
Anyway,
My sister alikuwa hospitali. Mimi nikamwambia Jennifer, guys, kama kuna guys hii dunia kama hutaki kijibu, funga mdomo. Jennifer told me, ana mimi nakumbuka. Jennifer told me go sell your car.
Right.
Atuchangi. Kwa life. Mungu siwezi sema ni karma, lakini mimi Jennifer hata kama kusupport, nitakuja kusupport ukilipa Jennifer pesa yake. Or kesho. Hiyo time, the exact time. Cha nitakufungua Jennifer, hata Mungu, hata Shetani atasema hii hapana.
Amesema atalipa hiyo pesa leo, tuwapatie hiyo benefit.
Yeah, kesho sikeza kuna mchango. Cha nitafungulia hiyo time. Hata Shetani hatapenda. Si uongo, na niko na video yake. Umoja akina Jennifer Nyakwar tu watu wajui. Saa hii nikatumia video. Kecha itamsavia kesho ta hiyo time. Jennifer, it's not good.
Atatoroka.
Mimi Kawira nilitumiwa pesa yake juicy. Nikamtumia direct. Because Githaiga ufaa utume, because Githaiga hata siku ngine mtu atakutumia pesa na unitumie.
Atakutrust nayo ukweli.
That's how things work.
Ukweli mali safi.
Yeah, mimi sijapenda. Na ni Chicha ni mtu angeagi. Ukana kuja kuongea.
niweke hiyo kitu nimerudia,
Nimejua Chicha amekasirika. Hiyo nimeona amekasirika kabisa.
yaani nimeikazia tu tumalize mimi na yeye tu. But sasa kunyamaza tu
Amesema atakutumia.
Nyakwar
Ya kwa
ninakasirika zaidi.
anataka kuongea.
nya,
Ako hapa ni ananiambia up, wacha ni mwap. Aya Nyakwar.
Malisafi, wachananga kuna vitu zingine tukishasema analipwa leo.
eh?
Wachana mambo na matusi na kuropoka kwanga kama mwanaume ameenda shule. Tushamalizana Chicha na mtumie pesa zake leo, isipotumwa unafaa kufungua chai, si ndio?
Aya, sawa, pole.
Yeah, ushamaliza,
Tupatie benefit of doubt eh.
Aya.
usitutusi tafadhali, tutamtumia.
Aya, sawa, pole,
Haya.
Yeah.
sawa.
Ni binadamu ukosa, tutamtumia.
Aya, sawa, pole, aya.
Asante.
Aya.
Ah.
Collins, pesa ya Ngodha. Collins ako pesa.
Polisi alikula ngodha yangu. Nyakwar, hebu kaa hapo Nyakwar, Nyakwar.
Alikula pesa ya hata mimi alikula pesa ya Ngodha.
Hebu ngoja, Nyakwar. Fungua kamera, fungua microphone.
Ulinunuliwa nini boxer Githaiga na mama mwingine kwa tikiti.
Nyakwar, nilibaiwa boxer za 1500 kwa Collins, si ndio?
Kola kakula, kola kakula.
We, hiyo hata usinitumie, vaa hiyo matako yako kubwa, vaa hiyo, unaenda gym unapata mazgwembe, vaa hiyo suruali eh.
Collins anakula mpaka pesa ya Ngodha.
Anavaa kura pesa ya suruali. Suruali zangu hata seri ungevaa ungekula pesa ya suruali ya msichana. Ah, zangu. Vaa hizo suruali wewe.
Hata mimi nilipiwa akakula, lakini sawa, hebu tu drop, hebu drop, nataka kucheza mboka.
Haya, si tuende Boka.
Kesi imeisha. Chicha, pole baba. Drop, nataka kwenda mboka sahi
Asijali.
Sasa wacha tuwaache mpige mboka sasa.
sahi. Sahi gifters ndio wanapanda guest.
Siku hizi watu wame TikTok wameweka mzuri. Top gifter anatuma gift akiwa guest. Siku hizi.
Saizi unaweza tuma game na unapandisha guest.
Sasa hii top gifter Selina.
Unapandisha guest game ikiendelea.
Selina wewe pia unataka nikusharase.
Haya, mali safi.
Lakini mali safi leo umenitetea.
Wewe Chicha drop, wewe si gifter yangu.
Mali safi umenitetea leo.
Shusha, shuka, shisha.
Yeah, it was mimi sija feel vibaya sana, sio poa.
Unaweza mnicharasa lakini kudhulumiwa utaki.
Yeah. Drop. Nataka ku drop.
Si vizuri mtu adhulumiwe.
Yeah, amedhulumiwa sio poa. Haya mboka.
Haya, wakati ya boka ndio hiyo, wakati ya kafagara.
Kati ya mboga imefika, kama wewe you are my top gifter guest ndio siku hizi iko, utaingia una enjoy kuwa guest.
Hebu nione kweli kama mtu anaweza pandisha gifter. J2, thank you. Yo, tumeanza mali safi mapema. Mali safi leo tunakunyorosha.
Guys, triple.
Unaweza pandisha gifter mali safi. Yo.
Yeah, umesapandisha gifter siku hizi.
Twende nalo times 2.
Na kumeanza aje? Umefika 1000 tayari.
Akikolo naye anakula aje suruali yangu. Guys, twende nalo. Si vizuri.
Guys, let's go.
Poli Mwasenali, thank you. Twende nalo msupa. Twende nalo somebody. Times 2 double.
Guys, let's go, twende nalo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.